Sijaendea mwanadamu, nimerudi kwako. Nafasi ya pili, nafasi ya pili, nafasi ya pili kwa huduma yangu, nafasi ya pili kwa maisha yangu, nafasi ya pili nikae na wewe, nafasi ya pili nikuone Baba. Moto wa Mungu, mulilie Yesu. Inua sauti yako, mulilie Yesu. Hayo maisha ulionayo hakuna mwanadamu anaweza akayatatua. Hizo shida ulizo nazo zikakita mizizi kwa nyumba yako, hakuna yote anaweza akaziondoa, ni Yesu peke yake. Usina ugumu wala uzito wa kumwita Yesu, kumwambia shida zako, matatizo yako. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Inua tu sauti yako, mulilie Yesu. Hayo magonjwa ulio nayo, kumbuka umetumia madawa, umeenda ukatumia miti shamba, hakuna chochote umepata. Kila siku magonjwa yanazaana, kila siku magonjwa yanaongezeka. Inua sauti yako, mulilie Yesu. Usiogope jirani aliye karibu na wewe, maana tutakapotoka mahali hapa, kila mmoja atafuata barabara aliyokuja nayo. Je, utarudi na nini nyumbani? Inua tu sauti yako. Wengine wakikudhihaki, wakikuuliza Mungu wako yuko wapi? Yule Mungu uliyemwendea kwa siku 5 yuko wapi? Amekutendea nini? Inua tu sauti yako, maana kuna lisilowezekana kwa Yesu. Mimi natu moyo wako mbele za Bwana. Baba kuna uwezo wa kuchallenge maadui zako, akayafanya yale ambao hata macho haijapata kuona, masikio haijapata kusikia. Ana uwezo wa kuchallenge roho yako, akafanya mambo makuu ambayo hajawahi kwa mwingine, akayafanya kwa maisha yako. Inua sauti yako, mulilie Yesu. Wengine wakitoka hapa, hakutakuwa na mchawi wa kukuroga, hakutakuwa na yote wa kukuota kidole. Hata waliochukua bwanako watamrejesha wenyewe, na watakuja kukuomba msamaha, watamrudisha mwenyewe, watakuja kupiga magoti mbele.